Kingine mama, tuna Stanbic Biashara Incubator. Mheshimiwa Rais, hii ni sera yetu, tulifungua hii solution yetu mwaka jana tukiwa na Mheshimiwa Ulega na Mheshimiwa Bashe alikuja wiki iliyopita kuongea na vijana. Stanbic Biashara Incubator ni kiatamizi na kazi yake tunawachukua wafanyabiashara ambao wengi wao ni wakulima na wafugaji na tunawapa mafunzo ya fedha, jinsi ya kutunza vitabu vyao, tunawapa mafunzo jinsi ya kupata mitaji, lakini vile vile tunawasaidia kupata na masoko. Mpaka sasa hivi tumeshawekeza 1.2 billion na zaidi, na tumesha graduate wafanyabiashara na ambao kama nilivyosema wengi wao ni wakulima na wafugaji zaidi ya 1000, na tunaendelea na program hiyo. Yeah. Lakini vile vile ambacho tunataka tukuonyeshe Mheshimiwa Rais, tunatoa msaada kuwawezesha wakulima na wafugaji kwenye bidhaa mbalimbali za vya kilimo, na tumesaini mkataba wiki hii na shirika la Agricom kwa ajili ya kutoa vifaa vya kilimo kama matrekta, mawatila na vifaa vingine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunayo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwamba na sisi tumeweza kushiriki na tunaendelea kushiriki. Ni benki ya kimataifa, tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 160 na ndio benki kubwa kuliko zote Afrika, lakini tuna support serikali hapa kwenye namna nyingine.
Lakini mlikuwa kimataifa zaidi kuliko kitaifa zaidi. Mwaka huu tunawashukuru mmerudi chini kitaifa zaidi.
Sasa hivi tupo Asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Mlikuwa mnatuna na tai zenu na Stanbic, lakini sasa mmefanya wa kitaifa zaidi. Hongereni.
Asante na tunashirikiana na serikali kwenye mambo sasa tumetoa ufadhili, lakini tunaendelea kutoa ajira ya Watanzania zaidi ya 500, na kila mwaka tunachukua Watanzania vijana ambao wamepita kwenye vyuo vyako vikuu zaidi ya 10 kila mwaka kupita kwenye graduate program, na wanakuja kutusaidia kwenye vitu vingi sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Safi.
Mheshimiwa Rais, ombi moja tu, ombi moja mbele yako.
Hongereni sana.
Kwa kuwa wao ni kampuni, benki ambayo ina over 100 na kwa kuwa wao wako all over the world na ni benki kubwa Afrika, wana mtaji wa kutosha. Ombi letu tu sisi tulioko mashambani, wameshakuja sasa, wameanza kuingia kwenye mechanization financing, angalau irudi single digit na wenyewe waingie kwenye single digit kwenye riba, angalau wafike, wanaweza waka lead market, tukakuta benki zote zinaelekea huko.
Riba? Mna riba kubwa hivyo? Si mnajua kuna matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi nini. Sasa ukimwekea mkulima mariba makubwa hayo, unamtundika badala ya kumsaidia. Kwa hiyo mvua isiponyesha ni kusukuma tu kibao afe. Umeshamtundika roho yake pale kwa riba. Kwa hiyo angalieni polisi zenu, mrudi chini kidogo. Sawa. Haya.
Mheshimiwa Rais, tumepokea hilo na kama nilivyokuahidi kwamba sisi tutaendelea kuwekeza kwenye kilimo na kuwekeza katika kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali. Tunatoa mafunzo vile vile kwenye upande wa Wizara ya Nishati na vile vile Wizara ya Fedha, jinsi ya kufanya mambo ya project financing na project nyingine. Lakini vile vile tumeshirikiana na serikali sana kwenye mambo ya budget financing kwenye miradi mingi ya kimkakati. Kwa hiyo kwenye benki za kimataifa sisi ndio ambao tunaongoza kwenye kushirikiana na serikali.
Kabisa. Mrudi huko.
Kwa hiyo tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru.
Vinginevyo tutawatafutia sababu tuwafunge.
Amina, tunashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Yeah. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa tunazindua ambao mradi bei elekezi hii itaanza tarehe 1 mwezi wa 9 kwa msimu unaokuja. Kwa maana ya bei zile za mwaka jana zitaendelea kuhudumia wakulima mpaka tarehe 30 mwezi huu. Tarehe 1 maana yake zitakuwa namna hii. Mfano kama bei ya DAP tumeweka bei mbili. Tumeweka bei ya chini na bei ya juu kwa 70,000 kwa 85,000. Alafu mbolea ya urea itakuwa kati ya 65,000 mpaka 70,000, mkulima ndio atakayolipia. Halafu bei ya mbolea ya aina ya CAN itakuwa kati ya 60,000 mpaka 65,000 mwaka huu atakazolipia, bei ya ruzuku hiyo. Halafu tutakuwa tuna mbolea aina ya SA itakuwa ni kati ya shilingi 45,000 mpaka 50,000. Mwaka jana walilipa wakulima shilingi 50,000, lakini mwaka huu tunaweka slot ya kati ya 45 mpaka 50,000 kwa sababu ya distance. Lakini mbolea zote za NPKs, zile ya Ramila na zingine zitakuwa kati ya 70,000 mpaka 85,000. Hizo ndio bei zitakavyokuwa. Mbolea zetu zinazozalishwa ndani kwa maana ya fomi, kuzia na zile zingine ambazo ni NPK zitakuwa kati ya 68,000 mpaka 75,000, ndio bei atakayolipa.
Hii ni inaitwa mbolea ya top dressing inayozalishwa na Minjingu na yenyewe itakuwa kati ya 68,000 mpaka 70,000, 75,000. Kwa hiyo mwelekeo wa bei za safari hii zitakuwa na bei ya chini na bei ya juu. Sababu ni moja tu, kwamba tulivyoweka slot ya bei ya 70,000, wale wafanyabiashara wadogo wa vijijini wakawa wanaona profit margin yao inakuwa ndogo, kwa hiyo hawawezi kuja kuchukua Mbeya mjini kwenda kijijini ndani. Kwa hiyo tumeweka range ya mpaka shilingi 5,000 ili waweze kulipia gharama za usafiri na huduma zingine na wenyewe waweze kupata profit. Najua concern yako kwenye
Utalieleza vizuri na utatuambia mwaka jana bei ya soko sasa hivi ya hiyo mbolea tuliyoshusha na bei hii mliyopendekeza, ili watu waone ule utofauti.
Yes. Tulioweka. Yes. Mfano mbolea hii ya 70,000 mpaka 85,000 tukitoa ruzuku isipokuwepo, mkulima atalipa kati ya 104,000 mpaka 115,000. Kwa hiyo sisi serikali tunasema kwamba mkulima atalipa kati ya shilingi 70,000 mpaka 85,000. Kwa hiyo serikali italipa ruzuku ya kati ya shilingi 30,000 mpaka 20,000 katikati hapo, kutokana na distance, kwa sababu safari hii tutakuwa tuna bei za mpaka vijijini, kwamba kila kijiji kitakuwa na bei yake. Aha.